Online TV.
Naitwa Rose Muhando, ni mtumishi wa Mungu mdogo katika ufalme wa Mungu.
Unaizungumzaje siku ya leo?
Siku ya leo naizungumza kwamba ni siku ya kipekee sana ambayo Bwana ameifanya. Ni siku ambayo Mungu alikuwa anajua jambo hili litakuwepo hapa WRM kwa Bishop Nicholas Suguye Prophet. Kwa hiyo nimekuja hapa kwa ajili ya jambo hilo maalum na tunashukuru Mungu kwamba tumeanza vizuri, tumemaliza vizuri. Kwa tunamtukuza Mungu. Ninayo sana. Ninayo sana kwa sababu kuna Yesu anaishi ndani yangu, sio kawaida. Unajua vile ambavyo wewe unakuwa ndani, Biblia inasema kimtokacho mtu, kimwingiacho mtu ndicho kimtokacho. Kwa hiyo kilicho ndani yangu kinachoishi ndio kinanipa nguvu ya kuimba vizuri, kuendelea kuruka, kuendelea kuwa na nguvu. Kwa hiyo bado naendelea kuruka ruka vizuri sana. Mimi sijaona ushahidi, sasa nitaongeaje? Mimi sijaona ushahidi kwamba nionyeshe kabisa huyu kwamba ndo zimeenda, sijaona. Kwa kama sijaona siwezi kuzungumza kitu butu sijaona. Au kwa sababu kuna kelele nyingi alafu mimi nizungumzie, no, hapana. Natamani nione Watanzania ambao tunafikiria vitu kwenye viwango vya juu. Vitu kama hivi vinavyotokea ambavyo hatujui chanzo chake, ni vema, unajua namna vile utakavyoijenga saikolojia yako kuamini ujinga, ndivyo saikolojia, kila jambo litakuja kwako. Hata kama mtu akitaka kucheza na akili yako atacheza nayo kwa sababu unaamini kila kitu. Biblia inasema mpumbavu huamini kila jambo, bali mwenye hekima hufikiri sana jinsi anendavyo. Kwa nini kila kitu kikija tu watu mnaanza kupiga kelele, watu mmeshaanza kusema, watu mmeshaanza kufanya hivi? Kwa ni vema sana kuanza kufikiria kwamba okay, kama hali imekuwepo kwa sababu gani? Sio kila mtu, wengine hata hawaelewi wanaitikia tu. Wengine wakisikia kelele, mlio, wanaitika. Hata kama sio wao, lakini wafanya nini? Wanaitika. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba sana, kwanza kuwa na hali ya utulivu, pili ni kutambua kwa nini kama kuna jambo hili, kwa sababu hii kelele maana yake nini? Unajua inaweza kaja kelele, lakini lazima utambue hii kelele maana yake nini, imetoka wapi na ni kwa sababu gani. Kwa mimi sijaona mtu ashuhudie kabisa au tuseme nini? Mfano mmoja nimeona polisi anasema mbona si tumewakagua tumeona wanazo. Sasa ukiniambia yule anasema hana na huku polisi wanasema wanazo, sisi tunashindwa kupata shida. Ningeomba kwanza wananchi wakati mwingine kabla ya kushout na kupigia kelele vitu ambavyo havieleweki, tujitahidi sana kuwa watulivu na kutumia hekima na akili. Na akili, kwa sababu nje na hapo kila mtu atachezea akili yako. Kila anayekuja anachezea tu akili yako. Unaamini kila kitu. Yeah. Ninaabudu pia. Unajua kila mtu ana sehemu yake. Kuna mwingine kaimbiwa, yani Mungu amemuumba aabudu tu. Mwingine ameumba kama Biblia inavyosema, ingieni malangoni mwangu kwa kusifu. Mimi ni mwimba zaburi. Mimi ni mwimba zaburi. Ndio kazi yangu, nimepewa kusifu. Kwa hiyo aliyepewa kuabudu aendelee kuabudu, na mimi wasifu acha niendelee kusifu. Hiyo ndo kazi Mungu amenipa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.